Bana, nimekutana na hii post ambayo pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa ni fundisho kwetu, na posti hiyo imeambatana na ujumbe unaosema hivi: hiyo picha ikupe picha ya umbali wa safari kuelekea kituo cha mafanikio ya soka letu. Tambua sio tu tunapokwenda ni mbali, lakini huenda pia hatupajui na njia hakuna. Picha ikupe picha ya kwamba nyakati zinakimbia, ila sisi tupo kama walivyokuwepo wale waliotuachia hizi harakati. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umepata muda wa kutufuatilia kunako mitandao yetu hii ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe basi hujachelewa, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification ikiwa lengo ni kujipatia taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Basi baada ya kukutana na hii post nikaona kuna moja kati ya kwanza lo post anajiita Skanda 24, au sio eh? Football Economy, anakuambia pata picha. Sasa ujumbe huu ni moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa pia tujifunze kama wadau wa michezo, lakini pia tukitaka soka letu lifike mbali kuna vitu ambavyo lazima tuvifanye ili kufika mbali zaidi. Hebu tuanze kama ifuatavyo. Anasema hiyo picha ikupe picha ya umbali wa safari kuelekea kituo cha mafanikio ya soka letu. Tambua sio tu tunapokwenda ni mbali, lakini huenda pia hatupajui na njia hakuna. Picha ikupe picha ya kwamba nyakati zinakimbia, ila sisi tupo kama walivyokuwepo wale waliotuachia hizi harakati. Yanga walimsajili Morrison kutoka Ghana, akacheza miezi 6, zikasambaa picha na voice notes za kwamba amesaini Yanga miaka 2, lakini baadaye akacheza Simba kwa kushinda kesi dhidi ya Yanga. Alichokifanya Morrison ndio kitu ambacho viongozi wa soka hawapendi kufanyiwa na wachambuzi. Hawapendi kuwekwa uchi. Kulikuwa hakuna uchawi zaidi ya akili, na hatimaye kundi dhaifu likajulikana na Morrison akawa anapokea mishahara na kucheza mechi za kimataifa. Kwa mchezaji wa Afrika hiyo ni zawadi kubwa mno kuonyesha kipaji chake na kujifunza kwenye michezo mikubwa. Morrison anajua sana hiyo biashara. Project ya vilabu vyetu vikubwa ni nini? Kukomoana au maendeleo ya kiuchumi au kukomoa upande wa pili au kuwapumbaza mashabiki. Kwenda kwa Morrison Simba lilikuwa ni jibu la swali lililojificha la mikataba ya Magumashi. Sasa pata picha mikataba ya wazawa kina Nkane, Mhilu na kina Kibu. Kama Morrison atarudi Yanga ni matusi kwa nembo ya klabu na taswira ya soka la Tanzania. Kwa namna Morrison aliwadhalilisha Yanga, basi bila shaka kumrudisha ni kuikosea klabu ya marehemu Karume na mkewe Mama Fatma na mashabiki wote wa Yanga. Kitendo cha baadhi ya watendaji wa Yanga kuendelea kumposti na shirikisho la na ashirio kumradhi la kukosa nidhamu mbele ni ashirio la kukosa nidhamu mbele ya nembo. Kama Morrison akirudi Yanga, anaendelea sema kama Morrison akirudi Yanga, hao wote waliopo kwenye picha waondoke Yanga, sababu hawawezi kazi na ni waongo na hatujui wameidanganya Yanga kiasi gani. Kwanza walidanganya wana mkataba naye miaka 2, FIFA ikawaumbua, na sasa wakimsajili watawaaminisha Yanga kwamba BM3 hana tatizo. Jibu ulipate, wao ndio tatizo. Hiyo sio biashara inayopaswa kuwa. Biashara inapaswa kulinda hadhi na maslahi ya nembo ya klabu. Hayo ni maneno ambayo ameandika moja kati ya waandishi, pia mimi naweza nikamuita. Nimekutana naye post hiyo, anajiita @Skanda24, lakini pia title ameipa Football Economy, pata picha. Bwana, nadhani pia upande wa comment uko wazi hapo, unaweza kuachia comment ili tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi, lakini pia tunakupata ukiwa wapi, pia mchango wako utakuwa ni poa sana. Hii ni Talent TV, asante na nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Bye bye.